Tanzania na serikali yetu tunafaidika namna gani iwapo ataweka kiwanda hapa? Kama ambavyo nimesema, unapoagiza nje ya nchi ni kwamba kuna kodi nyingi wakati unaingiza vitu kutoka nje ya nchi, lakini ukiwa unazalisha hapa kuna baadhi ya kodi hazipo. Na pia huyu kama mwekezaji anaweza kapata certificate of incentive. Kuna baadhi ya vitu atakuwa exempted akiwa anafanya hapa hapa nchini. Lakini pia tuangalie, mimi siangalii katika ile core business, naangalia katika zile peripheral business ambazo zitafaidisha Watanzania zaidi kuliko hata ile core business ambayo yeye ataifanya. Tumesikia kwamba ataajiri Watanzania 4,400. Hawa Watanzania 400, multiplying effect ya faida wanayoipata itakuwaje katika taifa letu? Watalipa kodi kutokana na mishahara yao, lakini pia huyu pia atalipa kodi kutokana na ile mishahara vile vile, lakini pia huyu atalipa kodi kama na uzalishaji wenyewe, faida anayopata, si ndio? Lakini pia hatutakuwa na visingizio tunapokuwa na miradi yetu ya ndani. Hakuna cha kwamba nchi fulani ambako tumeagiza hawazalisha sasa hivi kwa sababu wanakaa majumbani, kuna COVID sijui nini, kuna nini. Lakini hilo sasa halitokuwa tena kigezo cha kusema kwamba kwa nini huyu achelewe.
Kwa sasa hivi sisi kama Rad Fiber kwa mwaka tunaagiza kebo za aina hii nyingi sana zisizopungua kwenye kilomita mpaka 5,000 6,000. Kwa sababu sasa hivi tunahudumia makampuni ya simu ikiwemo TTCL, ni supplier wao wakubwa sana, na kampuni nyingine za binafsi kama Tigo, Airtel, Zantel, Vodacom, Smile, Raha, Raha Limited. Lakini tutakapoanza kuzalisha, maana yake hatutoagiza tena nje. Maana yake tunapoagiza kitu nje, maana yake unatuma hela ya kigeni, ununui kwa shilingi kule. Kwa hiyo amount ambayo tulikuwa tunaagiza cable hizo kilomita 5,000 6,000 haitotumika tena.
Mlikuwa mnaagiza shilingi ngapi? Hiyo amount ilikuwa ni kiasi gani?
Kilomita 5,000 6,000 inaweza ikafika around milioni 3 milioni 4 dola. Kwa hiyo hiyo haitotumika. Badala yake tutakuwa tunapata raw material ambayo price yake ni much cheaper. Tutatumia pesa kidogo kuagiza hizo raw material na kuzalisha kebo zetu hapa. Kingine kiutendaji, sasa hivi tunapata shida sana. Na mfano hai wa mradi aliokuwa anasema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mkongo wa Taifa, tumepewa kujenga kilomita 72 Mtwara, 265 Singida mpaka kwenda kuelekea Mbeya. Kebo ile sisi hatuwezi kuipata sasa hivi, lazima zipite wiki 8. Unauona huo muda. Lakini ikiwa inazalishwa hapa itatumia siku 2 tayari kuwa nayo na kwenda kuifanyia kazi. Project nyingi za kwetu za mikongo zinachelewa kwa sababu kwanza hii bidhaa izalishwe Tanzania, cha pili.